Hivi mnavyoona tunaendelea na uokozi, tunaendelea kuivuta ndege. Tunachokiangalia, tunataka tuangalie kama tairi zimegusa chini, ili angalau tupate utaalamu mwingine wa kina tuweze kuipushi hiyo ndege ili angalau iweze kutoka. Mpaka muda huu bado kuna mawasiliano ndani ya ndege. Kwa mantiki hiyo ni kwamba marubani bado wanaendelea kuwa na mawasiliano. Kwa hiyo tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu pamoja na teknolojia zetu pia tulizonazo. Tumekwisha wataarifu viongozi wetu wakuu akiwemo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia mashughuli hizi hasa masuala ya maafa yako chini yake. Lakini vile vile tumekwisha pokea taarifa kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiendelea kutusihi tuendelee kuwa na subira, lakini zaidi akiendelea kuwasihi wakazi na wananchi wa mkoa wa Kagera kuendelea pia kumuomba Mungu ili basi majanga kama haya yaweze kuwa hayana madhara makubwa. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na wananchi wote wanaotusikiliza, naomba tuendelee kuwa na umoja huu ambao tumeuonesha, amani, upendo na mshikamano, lakini zaidi pia kusiwe kuna hali yoyote ambayo inaweza pia kusababisha sisi tulio hai tukajikuta tunapata maafa. Kwa hiyo nitoe tu rai ya kwamba hali mpaka sasa inaendelea vizuri. Maana yake ni kwamba ndege hii ingeweza kupata itilafu na kutua kwenye ardhi hii ikiwa na itilafu kwa maana ya kudondoka. Maana yake ni kwamba kitu ambacho tungekiona ni zaidi ya tunachokiona. Maana yake ingeweza kuwaka moto na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo uwepo wa ziwa hili kando kando ya kiwanja hiki, naweza nikasema kwa leo ndio ambayo imesababisha pia hata wenzetu 26 tunawaona kwamba wakiwa wametoka na wamekwenda pia.
Kwa majina naitwa Sergeant Shabani Musa, ni afisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera. Tupo kwenye tukio hapo katika uwanja wa ndege wa Bukoba. Kuna taarifa tukio la ndege ilianguka asubuhi saa 2:35, kampuni ya Precision Air ilikuwa ikitokea Daresalaam ikija Bukoba. Kwa bahati mbaya ilianguka kwenye ziwa. Kwa hiyo tupo eneo la tukio kwa ajili ya maokozi ya abiria waliokuwepo ndani ya ndege. Mpaka sasa tushatoa watu 28 mpaka sasa, na taratibu za maokozi zinaendelea.
Labda kuna watu ambao wameshafariki mpaka sasa hivi,
Mpaka sasa hivi dead body bado hatujazipata, lakini tayari tumeshatoa miili watu 28.
ambao wako wazima ama?
Wapo wazima na tayari dead body pia kati yao.
Sawa sawa, ni mshapata idadi ya watu ambao wamefariki?
Idadi kamili hatujapata bado, ila jumla yao wazima pamoja na waliofariki ni watu 28.
Asante.
Asante.
Okay, jina langu naitwa Michael Robert Tarigunga, ni staff wa Air Tanzania. Ningependa kuzungumzia juu ya ajali iliyotokea, ajali ya usafiri wa anga, lakini ningependa pia kuwasisitiza wananchi wasipokee taarifa zisizo rasmi kutoka kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo swala la uokoaji bado linaendelea. Taarifa ni kwamba abiria walikuwepo 49, lakini mpaka sasa wameokolewa abiria 29 na bado inaendelea sereka ya uokoaji na jitihada bado zinaendelea. Hatuna haja ya kulalamikiana wala kusemana, ni swala la kufikirika kwamba ajali ni kama ajali zingine, na bado tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jitihada zinazoendelea kufanyika juu ya uokoaji wa abiria waliopo ndani ya ndege ya Precision Air. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu wote watoke wakiwa salama.
Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wenzangu wote kwa ujumla, siku ya leo katika historia ya shirika letu ya Precision Air ambayo tumekuwa hapa nchini kwa miaka 29, tumepata tukio la kuhuzunisha sana. Ndege yetu namba PW 494 ambayo ilikuwa kutoka Daresalaam kuelekea Bukoba, ndege yenye registration number 5H Papa Whiskey Fox ambayo ina uwezo wa kubeba abiria 48 ilipata ajali katika ziwa Victoria. Ndege hii kwa taarifa za awali ambazo tuko nazo, tulikuwa tuna abiria 39 watu wazima na infant mmoja. Kwa hiyo abiria
38 wazima.
38 watu wazima. Na ndege hii ilikuwa inatoka Dar inaenda Bukoba, baada ya hapo iende Mwanza na kurudi Daresalaam.
Ndege hiyo iliondoka Daresalaam mnamo saa 12 alfajiri na tulitarajia ndege hii ingetua Mwanza pale Bukoba mnamo saa 2:30 asubuhi, lakini mnamo saa 2:53 kituo chetu cha Operations Control Center kilipata taarifa kwamba ndege hii bado haijawasili. Hivyo tukaanza kuwasiliana na mamlaka husika ili kuweza kupata undani wa swala zima. Ndipo tukapata confirmation kwamba ndege hii ilipokuwa inatua pale Bukoba kabla ya kufika katika kile kinaitwa runway, basi ilidondoka ziwani. Tuliwasiliana na mamlaka husika za uokoaji na kwa taarifa ambazo nimezipata mpaka sasa watu 26 wameweza kuokolewa na watu wote hawa wamekimbizwa hospitali ya serikali inaitwa Government Hospital. Jitihada za kuendelea kuokoa abiria waliosalia zinaendelea sasa hivi pale Bukoba, na vikosi vyetu vyote hapa nchini ambavyo tunavijua viko pale vikishirikiana na watu wetu wa pale Bukoba katika kuhakikisha kwamba watu wote ambao walikuwa katika ndege hii wanaokolewa. Kwa sasa sisi tumeshafungua kituo chetu cha crisis, tunaita CMC, Crisis Management Center. Kwa hiyo mimi pamoja na maafisa wenzangu pamoja tukishirikiana na mamlaka zote za uokoaji hapa nchini tunaendelea na mawasiliano ili kuhakikisha kwamba swala hili linafanyika kwa utaratibu na kwa haraka kadri inavyowezekana. Kwa hiyo tumefungua kituo chetu kwa ajili ya kuwasaidia wale familia za wahanga. Kwa pale Bukoba kituo chetu kitakuwa pale hoteli ya ELCT Hotel ili kuweza kuwapatia taarifa mbalimbali jinsi swala zima linavyoendelea. Na kwa hapa Daresalaam kituo chetu cha kuwasiliana na familia kitakuwa katika hoteli ya Blue Sapphire hapo Vingunguti ili kuweza kuwapatia taarifa mbalimbali kuhusu swala hili ambalo limetukuta sisi kama shirika la ndege la Precision Air, lakini pia limetukuta kama sisi kama Watanzania na jumuiya nzima ya aviation. Tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutupa wepesi katika swala hili, haswa tunapoendelea kusubiri taarifa zaidi kuhusu tukio zima hili. Ni matumaini yetu tutaweza kufanikiwa kuwatoa watu wetu wote, na hiyo ndio azma yetu kwa sasa. Kwa hayo machache tutaendelea kuwapatia taarifa zaidi kadri tunavyopata kutoka kule Bukoba. Na mchana huu timu yetu pamoja na mamlaka wanaondoka kwenda Bukoba ili kuanza kufanya uchunguzi wa tukio zima ili tuweze kujua kwamba nini kilitokea na kusababisha ajali hii. Kwa hiyo niwaombe, niwape pole sana Watanzania wote kwa hili jambo, pamoja na familia nzima ya Precision Air. Niombe kwa kweli tuwe pamoja katika janga hili na Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia tuweze kulimaliza salama. Nawashukuru sana.